Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bwana, kwanza utaanza kujitambulisha wewe ni nani na namna jinsi ambavyo mwenyewe umekuwa na mwitikio gani kuhusiana na chanjo ya Uviko 19.
Okay, kwa majina naitwa Rashid Libuka. Ishu ya corona, mimi kama kijana, kwa ishu ya kuchanjwa, kwanza support vijana wachanjwe. Kama kijana ambaye natokea jimbo la Temeke, hapa nazungumza nipo hospitali ya Temeke, nimekuja katika ishu zingine tu, lakini kwamba kwa ishu ya kuchanjwa kwa vijana mimi si support wachanjwe, kwa sababu ukisoma hata vipaumbele vyenyewe ambavyo vilivyowekwa na serikali au na sekta ya afya, watu ambao wanatakiwa wachanjwe, kwanza watumishi ambao wapo katika sekta ya afya. Mimi sipo katika mtumishi wa sekta ya afya. Wa pili, ambaye mtu anatakiwa awe na umri angalau miaka 50 na kuendelea. Mimi sikufika umri wa miaka 50 na kuendelea. Lakini kipaumbele cha tatu kwamba wanatakiwa watu wenye magonjwa. Sawa, na mimi ukitazama sina magonjwa yoyote ambayo katika ambayo yana sifa ambayo unaweza kuniingiza katika watu ambao watakaochanjwa. Jambo la lingine, issue nyingine ya kuchanjwa ni hiari. Lakini kitu ambacho kinachonisikitisha, kuna baadhi ya watu wana mtazamo tofauti. Jambo la hiari wao wanalifanya kama liwe jambo la lazima. Kwa hiyo kutokana na kuchanjwa ni hiari na vipaumbele vile ambavyo vinasababisha watu wachanjwe, mimi siko navyo. Kwa hiyo hapana, siwezi kusupport nichanjwe. Lakini ukizungumzia hata watu wanaochanjwa, wengi wao hawana hata uelewa. Chanjo yenyewe inavyotangazwa imekuja kwamba kwa namna ya majaribio. Sasa unapojaribu kitu kina matokeo mawili. Kina matokeo hasi, matokeo chanya. Haya, niambie, nimechanjwa katika majaribio, nimetokea nimepata madhara, namsikitikia nani? Naenda kulalamika kwa nani? Kwa kuwa bado ipo katika majaribio na mimi nipo katika kusubiria matokeo.
Na wewe upo katika kusubiria matokeo, pengine labda kwa huko mtaani vijana wamekuwa na mwitikio gani wao kwenye wenyewe katika kuchanja, tukiachana na wewe?
Da, vijana mtaani bwana wengi hawataki kuchanja kwa sababu tunaulizana maswali, tunasikia sehemu mbalimbali, hata baadhi ya madokta ukiwauliza, je, mimi nachanjwa, nikichanjwa, je, siwezi nikapata corona? Unaambiwa ukichanjwa bado corona unafanyaje? Corona unapata. Je, nikichanjwa siwezi kuambukiza wenzangu kama nikiwa nayo? Bado unaweza kuambukiza. Je, nikichanjwa siwezi kuona hata barakoa, siwezi tena nikavaa hichi kibarakoa? Unaambiwa fanyaje? Hata ukichanja bado utaendelea fanyaje? Utaendelea kuvaa barakoa. Sasa bado hatujapata elimu ya kutosha na hatuna uelewa na wala hata faida bado hatujajua. Kwa hiyo kwa kutokana bado hakuna umuhimu na hatuna faida ambayo mtu atakayechanja unaweza kumtofautisha na mtu ambaye hakuchanjwa.
Pengine haitaonekana kama unapinga mawazo ya Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais kwanza yeye ajue ni binadamu. Sawa? Binadamu yoyote kwamba hakukamilika. Ushafahamu vizuri eh? Hatupingi, na vile vile Mheshimiwa Rais hakutoa jambo ni amri, amesema ni hiari. Ushafahamu vizuri eh? Kwa hiyo unapozungumzia hiari kwamba unaweza ukafanya au usifanye. Ushafahamu vizuri eh? Kwamba kuna baadhi ya watu ukimsapoti kwa jambo la hiari wewe ukalichukulia lazima, hapo ndo unamkosea.
Pengine labda una wito gani kwa vijana mbalimbali na watu ambao wanakutazama kwa hivi sasa?
Mimi vijana kwa Tanzania niseme, sio tu Temeke ambako mimi nipo, kwa nchi ya Tanzania, kutokana na vipaumbele vingi, kama upo ndani ya vipaumbele, upo katika sekta ya afya, nenda kachanje. Kama una magonjwa sugu niseme, nenda kachanje. Lakini kwa kuwa haupo katika kipaumbele chochote, mimi siwashauri na wala siwashauri wachanjwe. Siwashauri wachanjwe. Waachane nayo, wasikilizie tu matokeo.
Washauri wa chanjo. Wasikilizie tu basi. Haya bwana, asante.
Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia Pigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.